Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Basi Kazaire, huwezi amini, nilioga matusi, nilitukanwa mimi. Kazaire, nilitukanwa mpaka mamangu mzazi.
Kweli.
Mpaka mamangu kwa kaburi nilitukanwa. Nikaitwa mimi malaya. Mwisho wa siku akaniambia, sasa najua zimebaki siku 3 unaolewa, ila tambua hiyo siku ya ndoa yako ndo kifo chako.
Wao wanakwambia
Nitamkia
siku ya ndoa yako ndo kifo chako.
kifo chako. Wewe unavyoingia ingia unajua watu wametoka wapi, unajua tumetoka naye wapi huyu, alikwambia na wake wangapi? Nikamwambia mimi sijui, tuko watatu, na unataka kujiingiza. Unataka kujiingiza kufanya nini? Ushamaliza mambo yako yote, sasa unataka kuja kutuingilia. Taarifa zako ninazo na watoto watatu. Huyo mmoja alishafanywa vitendo vya ajabu mtandaoni vipo, na wewe ndo ulichangia. Kazaire, niliumia. Nikamwambia mbona umewapa namba wake zako anipigie? Na mbona hukuniambia kama una wake watatu mimi ni wanne? Kwa nini usingeniambia ukweli ili nijue ninapoingia naingia wapi? Nijue naingiaje?
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, na kama kawaida leo hii tumemtembelea Mama Amina hapa. Nadhani kwa watu ambao mumfahamu Mama Amina, mara ya kwanza kabisa tulikutana naye akiwa anakaa Tabata Dampo pale, na alifanyiwa vitendo vya kikatili na aliyekuwa mwenza wake ambaye waliamua kuanzisha maisha na akamwamini akamwacha na familia yake ikiwemo mtoto wake kushirikishwa kwenye mapenzi kama mara mbili tatu hivi. Na baada ya hapo mambo yalikuwa makubwa, alikamatwa na kesi zikaendelea. Mwisho wa siku tulikuja kutangaza hapa kwamba wameamua kuachana na kesi kutokana na kwamba mtoto wake alianza kupata maradhi ya ajabu, kuvimba mwili wake, lakini pia akawa kichaa, akawa anawaona watu wa ajabu ambaye haeleweki, anakimbia ovyo. Kwa hiyo mama kwa busara zake na kumlinda mtoto wake aliamua kuachana na hiyo kesi. Kwa hiyo leo hii tumefika nyumbani kwake kuja kujua mawili matatu, lakini miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa nimekuja kuvifahamu hapa hivi siku za karibuni, alinijulisha kwamba anakwenda kufunga ndoa, amepata mwenza wake ambaye anakwenda kumuoa, na sehemu ambayo aliniambia anaenda kufungia ndoa ni Kigamboni kama sikosei. Sasa huyu hapa namuona yuko nyumbani mpaka sasa hivi, miezi inatembea na hatujui kisa na mkasa wa kile ambacho alitutaarifu, kwa sababu hata mwaliko niliopewa sijaitwa tena kuja kushuhudia ndoa, hatujui chochote. Mama Amina, habari za sasa?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Maisha mazuri.
Alhamdulillah.
Huo mwili
Mbona nimepungua hapa sasa?
ulikuwa na kilo ngapi before?
Oh, ifika 98.
Sasa hivi umepungua
Na 84.
84. Hongera. Nataka nifahamu sababu ya kuwa hivi ni asili tu kuzaliwa, si ndio?
Yeah, ni asili tu.
Na watu wengi tunateswa sana na asili, tunaonekana tunapenda sana kula.
Kwa swala la kula sio kweli.
Umeona?
Mwili wa mtu ni wa asili tu.
Vipi lakini wewe na familia yako kwa ujumla?
Namshukuru Mungu hatujambo.
Naona watoto wako wanazidi kukua, Amina amekuwa tolo, amekuzidi. Unajisikiaje lakini kuona watoto wako wakiwa wametulia sehemu sahihi kabisa, amani imetawala?
Najisikia amani sana. Najisikia furaha.
Imepita muda mrefu sana, hatujui nini kinachoendelea juu ya kile ambacho ulinitaarifu. Uliniambia kwamba unataka uolewe, ulikuwa katika hali ya furaha na kila kitu, na ulinialika pia niwepo. Nikakwambia sawa nitakuja, lakini mwisho wa siku nini kinaendelea?
Ndoa haikuwa, ndio maana uliona nimekaa kimya.
Ndoa haikuwa.
Haikufanikiwa kupita
Kwa nini tena?
kwa sababu ya kuna mambo ambayo yalitokea hapa katikati, kwa sababu mimi nilijua naolewa naenda kuwa mke wa pili, lakini zimebaki siku chache za ndoa yaani kwa zimebaki siku kama 3 kufika ile siku ya ndoa, mimi nikaanza kufahamu kwamba mimi sio mke wa pili tena, ni wa nne, kwamba yule bwana alikuwa na wake watatu, alafu wote hakuwapa taarifa.
Okay. Kama ngapi hivi?
Kwa ni walifanya kukuta tu message kwenye simu, wakajua kwamba huyu bwana ana mtu anataka kuoa naye siku fulani. Nikawa napokea simu za vitisho.
Sasa tuanze toka mwanzo kabisa. Unakutana na huyo mtu, mlikutana wapi na mazungumzo yalikuwaje, kwa kutugusia gusia, maana mengine ni binafsi. Baada ya hapo ilifikia je hatua ya wewe kuamini kwamba huyu ni mtu sahihi na anaenda kuoa, mpaka siku ya mwisho jambo lilivyokuwa na vitisho vyote? Naomba tusimulie mwanzo mwisho.
Huyu mtu nilikutana naye humu mtandaoni. Baada ya kuona matatizo yangu na magumu yangu, akanipigia simu, akanieleza kwamba nina nia njema na wewe kwa sababu umesema ni mjane, una watoto ni yatima. Mwenyezi Mungu ametufundisha kwamba tunapotaka kuongeza wake basi tuoe wajane na mayatima. Kwa mimi nina nia njema, nahitaji nikuoe, nikupe stara kama mke, utulie. Hayo magumu unayopitia tuwe tunashirikiana wote pamoja. Mwanzo nilikataa kwa sababu waliokuwa wananitamkia swala la ndoa ni wengi, wengi sana. Wengine nilikuwa nawakatalia hivyo, nikamwambia kwa sasa hivi sipo tayari, niache kwanza. Kila siku akawa ananisumbua, bana mimi sio muongo, mimi nina nia thabiti, ukinikubalia utaona mimi nitaanza kukutunza, sitajali watoto wako, sitajali uliopitia, sitajali chochote. Mimi nitakuwa tayari kuwa na wewe. Kwa kadri siku zilivyokuwa zinaenda, na alhamdulillah alikuwa ananihudumia kwa kile kidogo alichojaliwa. Shaniambia kwamba hana uwezo mkubwa, lakini kidogo alichojaliwa atanistiri nacho. Basi siku zikawa zinaenda, mwisho wa siku nikamkubalia, nikamwambia sawa, kama kweli una nia ya kunioa basi utafika kwetu, utajitambulisha, utatoa barua. At least hapo nitakuwa na amani kama kweli una nia ya kunioa. Sitataka nikukaribishe nyumbani kwangu bila kujua hiyo nia yako. Kweli akafika nyumbani, akatoa barua, akajitambulisha, wakapanga na tarehe ya ndoa na siku. Basi ndo nikakupigia simu kipindi kile, nikakwambia mimi nimepata mume, nahitaji kuolewa. Akaniambia basi sawa, nitakuja.
Wakati huo, wakati unanitaarifu mimi, ilikuwa tayari kwenye mahusiano yenu mna muda gani mkiwa pamoja?
Hatuna muda mrefu sana, kama mwezi.
Kama mlishaikuwa mmeonana macho kwa macho?
Tulikuwa tunawasiliana tu.
Okay. Kwa mpaka mnapanga ndoa maana yake mlikuwa mnawasiliana tu, hamkuwahi kuonana live.
Lakini alipofika kwa mama sasa akatoa barua, ndo siku hiyo tukaja tukaonana. Alifika mpaka nyumbani. Tukakaa tukazungumza, akaiona familia yangu, ndo tukafahamiana sasa. Basi ndo nilipokupa ile taarifa, nikawaambia na wenzangu hapa, nikawa na furaha sana. Na furaha mno kwamba sasa na mimi nitapata stara kama mke.
Kwa maana yake majirani wanajua kwamba wewe unaenda kuolewa.
Yeah.
Ulihakikisha umewaambia wote.
Na wanaonipenda ambao tunashirikiana basi walitembeza mpaka sare. Walitembeza mpaka sare kaka. Basi nimekaa kama siku tatu mbele. Shangaa siku hiyo napigwa simu usiku mida kama ya saa 5. Halo? Habari nzuri. We nani? Nikamwambia naomba nikuulize wewe ni nani? Maana wewe ndio uliyenipigia mimi simu. Unamfahamu mtu fulani? Nikamwambia ndio namfahamu. Ni nani kwako? Nikamwambia ni mume wangu mtarajiwa. Unasemaje? Nikamwambia ni mume wangu mtarajiwa. Basi Kazaire, huwezi amini, nilioga matusi. Nilitukanwa mimi. Kazaire, nilitukanwa mpaka mamangu mzazi.
Kweli?
Mpaka mamangu alikuwa kaburini alitukanwa. Nikaitwa mimi malaya. Mwisho wa waume za watu. Wakati wa malaya mimi sijawahi kufanya, nilisema sitaka nifanye. Kazaire, nilikata simu, sikuweza kuongea. Kata simu nikapigwa tena kwa simu ngeni. Kwa sababu mume wangu ana simu tatu, namba tofauti yani. Nikajua labda ni yeye ndo anayenipigia simu, nikaipokea, kupokea hamna maelezo hamna nini, ni matusi. Nikaiacha ile simu hewani, maana hata nikisema nikate haisaidii kitu. Katukana alivyotukana, mwisho wa siku akaniambia sasa najua zimebaki siku 3 unaolewa. Ila tambua hiyo siku ya ndoa yako ndo kifo chako.
Wao wanakwambia
Alinitamkia
siku ya ndoa yako ndo kifo chako.
chako. Wewe unavyoingia ingia unajua watu wametoka wapi? Unajua tumetoka naye wapi huyu? Alikwambia na wake wangapi? Nikamwambia mimi sijui. Tuko watatu na unataka kujiingiza. Unataka kujiingiza kufanya nini? Ushamaliza mambo yako yote, sasa unataka kuja kutuingilia. Taarifa zako ninazo na watoto watatu. Huyo mmoja alishafanywa vitendo vya ajabu mtandaoni vipo. Na wewe ndo ulichangia. Kasiri niliumia.
Pole sana. Wanakwambia wewe ndo ulichangia. Ulichangia kivipi? Kumpenda mtu?
Nimeishia bwana. Nikakata simu nikaizima. Sikutaka tena kuzungumza. Asubuhi kulipokucha nikampigia simu. Nikamwambia mbona umewapa namba wake zako anipigie? Na mbona hukuniambia kama una wake watatu mimi ni wanne? Kwa nini usingeniambia ukweli ili nijue ninapoingia naingia wapi? Nijue naingiaje? Mimi sina wake watatu, alokuambia hizo habari ni nani? Nikamwambia alinipigia simu mke wako usiku jana, amenitukana sana. Yaani amenitukana kiasi kwamba mpaka nilishindwa kuvumilia, ikabidi nikate simu, sijaambiwa kumjibu mtu vibaya. Akaniuliza alokupigia ni nani? Nikamwambia uliza kati ya wake zako, atakueleza. Ile swala likaisha ile asubuhi, mchana anapokea message. Nimefuta tu ningekuonyesha. Pokea message za vitisho sana. Unajua ninakotoka, unajua kabila yangu, unajua uhalisia wangu. Sasa tuko wote hapa tumekusanyika, tunakujadili wewe. Kile kitakachokukuta wewe na familia yako, usije ukamtafuta mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe, mwizi wa ume za watu, kaa utulie, tafuta wa kwako. Zaidi nikampigia simu mamangu mdogo, nikamuelezea ile hali. Nikamwambia mama, mimi sasa hivi tena hapana, siwezi kukubali kuolewa kwa sababu vitisho ninavyovipata ni vingi, na mimi furaha yangu ni watoto wangu tu. Sina furaha nyingine nilobakisha kwenye hii dunia. Sina baba, sina mama, basi faraja yangu ni watoto. Mtu anapoanza kunipa vitisho kwa watoto na magumu ninayopitia zidi ya watoto, nashindwa. Mama akaniambia, mwanangu, kuolewa mke wa nne sio tatizo, hata dini inaruhusu. Nikamwambia mama, mimi kiukweli katika nafsi yangu moyo wangu ushaingia giza, siwezi. Najiona kabisa naingia kwenye shimo, kwa nini niende? Mama akaniambia maamuzi ni ya kwako, wewe ndio muolewa, kwa sababu utakaenda kuishi na mume ni wewe, utakaenda kuona magumu ni wewe, kwa mimi sitakuingilia. Nikampigia simu yule bwana nikamueleza, nikamwambia sitisha mipango yote, pesa yako ulioitoa utarudishiwa, mimi sipo tayari kuolewa. Akaniambia hata mimi nishakuchumbia, nishatoa pesa zangu, lazima ndoa utafunga, hata iwe kwa madawa nitakuoa. Sasa nilichoka. Sijaingia kwenye ndoa naanza tena kutishwa na mwanaume tena kwamba eti hata kwa madawa atanioa. Nilichoka.
Mi kwa mtazamo wangu labda nikuulize, hofu yako ya kuingia kwenye ndoa ni kwa sababu ya kutokuingia kwenye ndoa? Kwa sababu mimi naamini uliairisha wewe, sio mwanaume, si ndio? Ni kwa sababu ya vitisho baada ya kuambiwa kwamba siku ya ndoa yako ndo siku ya kifo chako, ama ni kwa sababu haupendi kuwa mke wa nne?
Yaani vitisho, kuwa mke wa nne sio shida, dini yetu imeruhusu. Lakini vile vitisho, alafu sasa baada ya vitisho kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona vya ajabu ajabu. Vikawa vinanipa hofu, alafu mtu asubuhi anakutumia message hiyo trailer tu picha inakuja. Weka zaidi kama ni wewe unafanyaje? Utaingia bado? Unajua kabisa ile njia ina bonge la shimo na hapapitiki, utaingia kwenye ile shimo utaenda.
Inakuwa ni ngumu. Kwa upande wako ulihakikisha kwamba kweli alikuwa ni mke wake?
Ni mke wake.
Na kati ya wale watatu aliooa, aliyekuwa anakutishia ni mmoja tu ama wote kwa ujumla?
Wawili ndo alishikana.
Okay. Ambaye ni mke wangapi na wangapi?
Ambaye ni wa mwisho, yule wa tatu tuseme, na huyu wa kwanza.
Pili hakuhusishwa.
Kwa sababu hata nikiamka kuswali swala zangu za usiku, yaani kuna vitu kabisa ninaviona, vitu vya ajabu.
Vitu gani? Sio labda ilikuwa ni hofu tu labda.
Hamna kaka.
Kwa nini sipate hofu toka nyuma basi? Kwa nini nipate hofu katikati baada ya kutishiwa?
Okay. Sasa hivi ulisema una umri wa miaka mingapi?
Sasa hivi huu mwaka wangu wa 32.
32. Bado mdogo.
Bado sana.
Hauna sababu ya kuteseka kwenye masuala ya vitisho kwa sababu ya ndoa hizo za wake wanne na kila kitu.
Labda sijapangiwa kuolewa kaza bado.
Kweli?
Labda Mungu hajapanga.
Sawa. Kwa sasa Mama Amina, unaweza ukanitajia sababu za msingi hasa ambazo wewe zilikufanya ukakubali kuingia kwenye ndoa?
Ndio. Sababu ya kwanza ni stara. Ni stara. Kwa sababu unapokuwa na mume kwanza unaheshimika, ni mke wa mtu, mtu hawezi kukudharau ovyo. Sababu ya pili ni kutaka ule ushirikiano na tuseme ule uafadhali wa maisha, kwamba ni tofauti unapokuwa peke yako na unapokuwa na mwenzako. Hizo ndo sababu ambazo mimi zimenifanya nikubali kuingia katika ndoa. Basi ni hizo tu.
Na kwa jinsi ambavyo ipo, wewe una hofu sana ya kukaa na watoto wako lakini pia na mume wako. Mfumo ambao ulikuwa umeuchagua wewe sasa kwa ajili ya watoto wako ni upi? Ulikuwa unaenda nao kwa mume wako ama unawaacha sehemu alafu wewe unaenda kama wewe ukiwa umeolewa?
Ilikuwa niende nao, siwezi nikaacha wanangu sehemu.
Kweli.
Siwezi.
Kwa maana yake huyo pia.
Ndio faraja yangu. Siwezi kuacha popote pale.
Okay. Kwa hiyo maana yake huyo alishaaminiwa tena. Maana before ulisema hutomwamini.
Nilishamwamini, yani nilishamwamini kwa sababu nilishalikunja goti kwa Mungu nikasema kama huyu ndo mume wa maisha yangu ulioniletea kwa ajili ya faraja yangu, basi Mwenyezi Mungu najikabidhi kwako kwa kila kitu. Lakini kumbe sivyo ambavyo nilivyofikiria. Kile nilichokizani sicho ambacho kimetokea. Na kimeniletea shida mpaka sasa hivi sitamani tena ndoa. Bora nikae tu mwenyewe.
Lakini mimi naamini akija akatokea mtu akasema anahitaji kukuoa utaolewa.
Hapana, bado kwanza. Bado.
Kipindi kile tulivyokuja mara ya kwanza ulisema hivyo hivyo.
Riziki yangu Mungu ataniletea. Nilisema na nikasema huenda hii ndio riziki ambayo Mungu mimi ameipanga kwangu, lakini haikuwa hivyo. Kisicho riziki hakiliki.
Sawa. Unakaa Uswahilini huko, ndoa imeshindikana. Yaweza kuwa kuna wengine wanakuona kama una nuksi, yaweza kuwa wengine wanakuona kama una mabalaa na kila kitu. Wewe kwa upande wako ulichokuwa unakisikia kipi baada ya ndoa kushindikana na watu wakaona hey, tumeshaanza kuchangisha hadi sare na mwisho wa siku hakuna kilichotokea?
Ni aibu kaka. Pata aibu kubwa mtaani, yani hadi nje sitoki. Naona aibu kwa sababu ukitoka ukikuta watu wamekaa unaona kama wanakusema. Yaani sitoki. Nikitoka nimetoka moja kwa moja, nikiingia basi yani ni watu hey. Ilikuwa ni maneno.
Huyo jamaa ana nyumba nyingi sana ama? Alikwambia anafanya kazi gani?
Ni fundi tu seremala.
Okay. Kwa maana yake alikuwa anakuoa alafu mnaenda kaa wapi?
Popote ambapo atapachagua yeye, mimi nilikuwa naenda.
Wake zake wote kawapangishia ama na nyumba zake?
Wake zake wote wawili wana nyumba zao, huyo mmoja amempangishia.
Kwa maana yake na wewe ungepangishia. Tunakumbuka mara ya mwisho ulituambia kwamba una matatizo ya kiafya, si ndio? Mlilizungumza hilo juu ya hilo swala labda? Alikuwa anajua ama ulimficha?
Mimi sikutaka kumficha kwa sababu kuna leo kuna kesho. Siwezi kumficha mtu.
So ulivyomwambia akalipokeaje?
Akasema hilo kwangu halina shida.
Okay.
Kwa sababu hata interview ile aliiona.
So sasa hivi wewe ni ndani tu.
Mimi ni ndani tu. Yaani hata kwa mfano wakiwa wanapiga taarabu za mafumbo naona kama wananipigia mimi.
Watu na yani okay, watu wanapiga tu miziki yao na kama vile wanakuimbia wewe. Hakuna mtu yote labda aliyokuwa nje huko alikuja akakwambia vipi, mbona swala liko hivyo, ukawaelekeza?
Alikuja tu ni mtoto mwenye nyumba yangu ambaye kidogo nashirikiana. Alikuja kuniuliza vipi dada, imekuwaje? Mbona nasikia hivi na hivi, alafu ilikuwa tuende kule, imekuwaje kimya tu sioni mrejesho. Nikamwambia achana na hayo mambo.
Ungemwelekeza tu kibinadamu tu aelewe kwamba okay, kumbe sababu ndio hiyo, ndio maana alikuwezekana.
Ni aibu kaka.
Kwa sababu unaweza ukamwambia mtu mmoja bado tena akalisambaza. Nikaona bora libaki tu moyoni kwangu basi.
Sawa. Lakini kama itatokea Mungu kakuletea mume sahihi kwenye maisha yako, utahakikisha utaolewa.
Kama ni kweli ni mume sahihi kutoka kwa Mwenyezi Mungu alompanga, sina budi.
Na wewe unaangalia hasa vigezo gani? Vichache tu.
Vigezo vyangu nipate mwanaume mcha Mungu, yaani mwenye hofu na Mungu, mwenye huruma na mapendo, na ambaye atakubali kuwapenda watoto wangu. Bora wajali watoto wangu wasijali mimi, lakini watoto wangu tu wakiwa na furaha wao na mimi nina furaha sana.
Okay. Sawa. So manake hapa kikubwa tu mtu ambaye ana utu, anajali familia kwa ujumla na kukujali wewe ambaye ndo mke wake, basi mtashirikiana kwa pamoja na kila kitu kitaenda sawa, si ndio?
Lakini kwa sasa bado kwanza.
Bado kwanza.
Aibu niloipata kubwa. Unajua bora jambo mtu usilitangaze, lakini ukishalitangaza afu halijakuwa, kila mtu atalizungumzia kivyake. Wengine watakuita una mikosi. Ni maneno ambayo yanaumiza. Sababu mwingine nilikuwa nayasikia.
Watu wanaongea.
Anajifanya anasali sana, anataka kuolewa kiko wapi sasa? Mbona hajaolewa? Kazi kudanga tu.
Anakuambia wewe
Watu wanaozungumza.
wakati uko ndani tu hapa.
Ndani sina popote ninapokwenda.
Na unajishughulisha na nini sasa ukiwa uko nyumbani tu hapa?
Napika maandazi nje.
No. Na hiyo ndio inasababisha mambo mengine yaendelee wote kwa pamoja.
Hivyo hivyo tu kaka, kwa sababu sasa hivi biashara imekuwa ngumu, ukiangalia mwezi ulioisha basi tafrani. Lakini hivyo hivyo. Ukipata 200 basi nakula, ukikosa nashukuru Mungu watoto wangu ni waelewa na maisha wanayajua. Yaani wameanza kukomaa hali bado wadogo sana.
Na kale kadogo cha mwisho kale cha tatu kale kako wapi?
Amelala.
Na ile hali ya hewa lazima kapige usingizi sana.
Amelala.
Lakini kuna utofauti mkubwa kati ya kule dampo na huko mlipo.
Tofauti upo.
Okay. Uhakika hata ukitoka hamna shida.
Amani ipo. Sababu kama mwenyewe ulivyoona mazingira, mtu hawezi kutoka akaja akafanya kitu kibaya huku ndani.
Okay. Sawa, tuzungumzie sasa swala la kesi ambayo ilikuwa na wewe ndio ulikuwa unaisimamia juu ya mtoto wako alifanyiwa vitendo vya ovyo. Mwisho wa siku ukaahirisha kwa sababu ya tatizo la mauzauza yaliyokuwa yanamtokea binti yako. Mpaka sasa hivi hapa nini kinaendelea? Na ulitafutwa aidha labda kule uende mahakamani, na majibu yako yalikuwa ni yapi kama walikutafuta?
Nilimtafuta mwezi uliopita. Nikaambiwa mbona hujahudhuria kesi, uje basi umlete huyo binti. Nikamwambia mimi nimesamehe. Kama kuna uwezekano wa kufuta hiyo kesi, ifutwe tu, mimi nimesamehe. Wakaniambia basi ngoja tuangalie utaratibu tutakujulisha. Hawakunijulisha tena.
Okay.
Lakini katika nafsi yangu sina kesi, nishafuta.
Ishafuta. Na hakuna mtu yote anajua kama upo hapa, aidha labda kwa ajili ya usalama wako tu.
Hakuna.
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 So plani ya pili ni nini hapa? Maana sasa ndo kama hivyo, upo hapa ndo hivyo, watu walijitahidi wakakusapoti. Wana, si ndio? Wakakusupport support baadhi ya vitu mpaka leo hii umekuja kukaa huku, umebadilisha mazingira, una hakika watoto wako wako katika hali ya amani kabisa. Nini kinachofuata?
Yaani hapo nawashukuru wote ambao waliguswa na wengine walikata tu mawasiliano ghafla, siwezi nikamhukumu mtu. Lakini kikubwa ningesimama na biashara ambayo na uhakika nayo kwamba hii kwa siku inatosheleza mahitaji ya watoto wangu, mahitaji ya kodi mpaka shule. Hilo tu ndo kubwa kwangu. Kwa sababu hapa Kazairi ninavyokuambia, kodi imeisha mwezi huu tarehe 1. Na mama yule ameniambia ikifika tarehe 1 mwezi wa 5 kama sijampa hela yake basi nimkabidhi tu chumba chake.
So, hapo unalipia shilingi ngapi hapa? Chumba na sebule na nini hapa?
Hiki ni chumba ni sebule na choo.
Hapa ni ndani kwa ndani.
Nalipa 70,000
Hiyo kwa mwezi.
kwa mwezi pamoja na hilo jiko.
Sawa.
Haya, unaweza kuwatajia tu namba zako sasa hivi hapa ambao unahisi ni sahihi kuweza kutafuta, hususan zile ambazo zinapatikana pia WhatsApp. Sababu watu wengi sana wameshanipigia simu nyingi sana wakisema namba yako huwa haipatikanagi, ile ambayo kwa tumeweka kwenye zile interview zilizopita. Si ndio eh? Kwa hiyo watajie namba ambazo una uhakika watakupata na WhatsApp pia, ili iwe rahisi kuweza kukupush kwa namna yoyote, na kama utapata chochote kitu ni kusii tu uweze kufanya kabiashara chochote ambacho katakusimamisha, utasimama na utaendelea na mambo mengine.
Yaani hilo ndo tamanio langu kubwa tu, nipate biashara ambayo itanifanya mimi nisimame mimi kama mimi. Namba yangu mimi ni ya Tigo 0654665120. Namba yangu ya Tigo na ni Tigo Pili Maumbo.
Sawa, mtazamaji, tuchukue namba yake hiyo hapo ambayo ameitaja, tumtafute WhatsApp, tuzungumze naye kwa kina zaidi juu ya kile ambacho amekizungumza hapa. Anahitaji msaada kwa namna yoyote, kwa dhamira moja tu, ili aweze kusimama, aweze kusimamia watoto wake na maisha mengine yaendelee kama kawaida. Tufanye hivyo sasa hivi hapa, tuhakikishe tunamsapoti ili mradi mambo yaende sawa. Namba yake ya simu ni hiyo hapo ameitaja, ichukue, mtafute, msapoti. Nadhani ndio itakuwa njia sahihi zaidi. Na kwa sasa hivi hapa mtoto wako Amina yuko fresh kabisa.
Namshukuru Mungu.
Hana tatizo la aina yoyote.
Hapana.
Sasa hivi kaingia umri gani?
Sasa hivi ana miaka 13 mwaka huu.
13. Okay, sawa. Na shule anapiga vizuri.
Namshukuru Mungu, yuko kidato cha kwanza.
Maendeleo yake ni mazuri.
Ni mazuri japo kila akienda shule anachapa vitu sijakamilisha, sijui kuna rimu, sijui kuna nini, yani vitu vile ambavyo sijavikamilisha akifika anachapa. Mpaka wiki iliyoisha kabla hajafunga shule ilibidi niende shule nikaongee na walimu.
Okay.
Nikaambia mnapomchapa mtoto yeye sio mtafutaji, mtafutaji ni mzazi. Mimi nitajitahidi nivikamilishe hivyo vitu nivilete, sababu mwanangu mimi ni yatima. Kama babake angekuwepo basi angekuja na vitu kamili.
Baba yake amfariki au?
Yeah.
Sawa. Alifariki ukiwa unaishi naye?
Yeah. Alifariki nikiwa na mimba ya mwanangu yule wa kiume miezi 8.
Sawa. Pole bwana. Na alikuwa ni mume wako kabisa ama tu ni?
Nashukuru. Mume wangu tu kabisa.
Kwa hiyo ndoa ungefunga ingekuwa ya pili.
Yeah.
Ulikuwa naye kwenye mahusiano ya ndoa kwa muda gani?
Miaka mingi. Yeah. Karibu miaka 7.
Sawa, waambie chochote basi tufunge funge.
Ndugu zangu katika imani, yeyote atakayeguswa, najua mliguswa mwanzo na sasa hizi pia nawaomba mguswe, nistiri ndugu yenu, nipate biashara niweze kusimama, nijihudumie mimi pamoja na watoto wangu, na niweze pia kulipa kodi hapa, maana sasa mguu ni ndani mguu nje, sielewi. Naomba tu mnisaidie.
Sawa. Mtazamaji, sisi tunaishia hapa. Ndugu zetu wote ambao mnapitia mazingira magumu tofauti tofauti, mnaweza mkaendelea kutupigia simu kupitia namba ya simu ambayo tumeiweka hapo chini kulia ya 0625 46 68 48. Tupigie hapa sasa hivi, sisi tutakutembelea popote ulipo. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kupokea simu zako na kuhakikisha watu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti tunawatembelea kwa wakati. Lakini pia msisite kuchukua namba ya Mama Amina ili tuweze kumsaidia na kumsupport kile ambacho kimetokea. Lakini usisahau kwamba amekimbia ndoa ambayo ilikuwa inaenda kufungwa, ilibakia siku 3 tu iende kufungwa, akaamua kukimbia kwa sababu ya vitisho vya kuambiwa kwamba atauliwa siku ya ndoa yake. Lakini kinginewe akawa amezuiliwa kabisa asije akasogelea yale mahusiano ambayo anaenda kuyaanzisha, kwa sababu pia wakidai kwamba yeye ndo alisababisha mtoto wake akapata matatizo. So endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.